Lakini kama umeisha. Umeme tena. Kama iliyopita mimi ndio nililipa lakini. Kwa hiyo unataka kuniambia hii zamu ya hiki kislay queen humu ndani? Mbona kazi? Kwanza yupo wewe? Yupo mtoto wake huyo.
Aka, anapenda kudhalilishwa ni nini? Mwenyewe jana nimeenda kumgongea, siku namkumbusha nini? Ilikuwa ndio ya kufagia uwanja. Kidogo alimwagia maji ya ukoko. Kwa hivyo nenda tushoga ukamgongee.
Ai, kazi tunayo. Kazi
Maana mama haonekani, kimba
yaani mimi nimfuate yule mtoto aliyezaliwa guest yule ambaye hajapigiwa bismillah aje kunizalilisha hapa na matusi. Aka, unaweza ukamfuata.
Sasa shoga yangu kutesa siku zangu. Jana zamu yangu, leo zamu yako, kamgongee. Mimi kidogo nimwage maji ya ukoko jana. Hapo katoto. Kajeuri kama nini? Yaani ningekanasa vibao kale nadhani tungeenda kushtakiwa.
Yaani ulichelewa. Ungemfumwa afu mamake akakuta saizi kama upo jela kama uko wapi, sisi tunaongea mengine.
Ndio nasubiri ajichanganye tena wamuite.
Mtoto yani anakutu.
Ehe, nimekosa kazi ya kufanya au mamangu anaumiza kichwa? Kwa huo umeme tu 5,000 ndio kinachowafanya mjadili mamangu. Mamangu ana hela nyingi, anaweza kuwalipia hata umeme wa mwaka mzima. Ni kwa sababu mamangu amewashinda uzuri au ni kwa sababu sisi ni matajiri kupita nyinyi?
We mtoto, hivi umetumwa au mbona una adabu wewe kiasi hiko?
Na nyie nini kilichowatuma mje kumsema mamangu?
Tunamsema tunaongea ukweli hapa. Mamako alipi umeme afanye usafi au wewe ndio anakuja ufanye usafi? Basi fagia uwanja, tupe na hiyo hela ya umeme hapa sasa hivi.
Tena cha kushangaza usiku kucha anadanga.
Maana una mdomo. Mamako hajulikani, mchana haonekani, usiku haonekani, kama mwanga sijui.
Popo.
Na hivyo vinywele vilivyokusimama. Sijui hata kama nakupeleka saluni.
Hata muda wa kumkea mtoto wake hana.
Mimi nywele si zimesimama. Ona sasa. Na mijichaka ile imevimba.
Wewe mtoto mshenzi wewe.
Ya! Naenda kuivunja miwani yako.
Wewe mpumbavu wewe.
Yaani hiyo miwani yako na mijichaka imevimba kama bundi.
Mtoto na mimi nitamnyoka huyu unajua. Shenzi sana huyu mtoto eh. Magari haya.
Kazi ipo shoga yangu.
Ndio mimi nikamgongea hivi karibu aonekane.
Unajua yule mtoto yani nyayo anazopita mamake ndio anakanyaga mule mule.
Mungu nusuru nisije kaua mtu.
Akunusuru sana kizazi kile.
Haya naondokaje sasa hivi mimi?
Hapana. Bora nibaki mgumba mimi shoga yangu. Bora tu nibaki mgumba hivi hivi kuliko kuzaa matatizo kama yale. Mimi sikusafisha tumbo tu kutoa uchafu.
Tena Mungu aninusuru nisije kaua mtu.
Anakunusuru hasa.
Mtoto ana kisereni kama nini?
Jamani, mbona kelele saa hizi? Eh? Kuna tatizo gani kwani?
Ulijui? Si huyo slay queen wako wewe unayemlea leo mundani.
Kafanyaje?
Umeme umeisha, hataki kulipa.
Sasa umeme umeisha ndio mpige makelele, watu wamepumzika ndani jamani.
Tupige makelele sisi tunatoa pesa zetu, yeye ana kazi ya kuingia na kutoka tu. Kama imekuuma si ndio unafanya hivi?
Tena yote unataka wewe kumlea lea yule.
Maana kila
Okay, basi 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 yaishe.
Tukimdai tu unamlipia, tukimdai ndio utoe.
tunapiga kelele kila siku, yeye kakaa.
Yaishe, mimi namtolea la umeme hii hapa. Mimi nitaongea naye akirudi. Kwa hiyo hilo swala
Na ya mwezi ujao, bado na ya mwezi ujao. Mwezi uliopita hajalipa pia. Hii ya mwezi huu hapa.
sawa, sawa, sawa. Mimi nilikuwa sasa hivi kwa sababu umeme sasa hivi hamna, nalipa hiyo hapo mkalipe umeme. Akija mimi nitakuzungumza naye atalipa hela zote. Eh, hivyo.
Aha, kwa hiyo ndio unamfuga, si ndio? Unafurahia yeye anayoyafanya.
Shoga yangu, funika kombe mwanaharamu apite.
Dada, mbona unakuwa
Yes kamlipia. Yes kasema ya mwezi huu atamlipia kila siku kwa utata wa yule. Namjua wala hata usipate shida.
dada mna visirani nyie?
Hakikisha unafanya hivyo kwa wakati.
Haya, sawa, asanteni. Basi mpunguze kelele, tumelala ndani.
Kalanzi. Taka.
Wanatoka wote hawa. Ni wenyewe kama anarudi usiku.
Mbona anavyojishauri
Makelele makelele makelele, mimi ananichefua wewe naye kujifanyia ndo mstaarabu.
kazi kweli kweli.
Gongo la mume ndio hiyo hapo. Huyu kijitu kimbwa kimeondoka na miwani yangu, mimi ngoja niwahi.
Pole shogangu, maana leo umeavaga.
Mwenzangu.
Nilijua tu mziki unaofuata.
Salama. Salama. Kudai hela ya ushuru ya miezi mitatu. Ushuru wa nini takataka? Eh, miezi mitatu hujalipa. Miezi mitatu? Mimi nadai miezi mitatu kweli? Hujalipa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa hiyo nadaiwa hela ya miezi mitatu. Basi ni sawa. Sijui unaweza kulipia kesho? Kesho sipati pesa dada, kesho maana kuna mtu nimemwagiza hapo sokoni, kwa hiyo naona mpaka sasa hivi hajafika, ndo anachelewa. Kesho kama kesho kufika. Kama alikuwa anasubiria asubiri, ila sidhani kama atawahi sana, maana ni mteja.
Oya, bwana huu.
Huu unakuwa ni upuuzi na ni upumbavu.
Tena ni upuuzi. Haiwezekani sisi tufanye usafi kila siku.
Haya, hao wengine kwa Sharifa, Rashidi.
Ana kazi ya kutoka. Oh.
Haya, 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 nimekuja. Hapo ni wajinga kabisa.
Maana mwanamke hajulikani kwa heri wala kwa shari. Kila siku tunamfanyia usafi sisi, chooni, uwanja, yani hela ya umeme tumlipia, na kaza kwa misabu kwa sio kwa ndani kuuliza yeye ana vyombo vya umeme, sio mimi tusiokuwa na vyombo vya umeme.
Eh? Mimi sitaki kabisa. Hii ni nyumba yangu, nataka utaratibu.
Ndio huyu hapo.
Yuko wapi?
Huyu hapa. Aliosimama mrefu kama msumari wa bati. Chifu.
Tena anadharau anapomwangalia mwenye nyumba sasa kama anataka kumla.
Ni macho kama balbu ya sola. Kilipende mimi mwenyewe.
Baba, karibu baba. Kumbe baba.
Eh, mama.
Hey. Babangu karibu.
Baba, asante.
Shikamoo.
Mama, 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 jambo.
Jambo, karibu baba.
Na asante mama.
Ah, ngoja nikuletee kiti.
Asante. Asante.
Ah.
Fungasha kabisa na vitu vyako unahama wewe.
Baba, basi na wewe. Ndio mnavyoishi.
Tunaishi kwa shida sana hapa ndani basi.
Na lazima iwe shida.
Kaeni.
Ah, umeletea kiti mama? Eh? Kwa hiyo mama, sasa kuna vitu
Mungu wangu jamani, baba. Nini tena jamani?
Ah, iya safi, subhanallah mwanangu.
Hey, hujaumia?
Hapana, kidogo.
Jamani, pole.
Kidogo. Hujachafuka?
Amna, mimi niko sawa jamani. Pole.
Ah.
Hujaumia sehemu?
Ah, hapana.
Uko sawa?
Eh. Nafanyaga mazoezi mama.
Ah, kweli.
Eh.
Ah, basi sawa.
Ah.
Sasa taratibu taratibu. Eh, hapo hapo.
Yeah.
Eh, jamani, pole.
Sasa.
Pole baba.
Ah, sawa. Wewe kwenye mkataba mpya wewe namba yako ile naona kama ya mwisho hujaiandika sasa.
Okay, usijali, nitakuandikia.
Haya mama.
Nitakupa.
Ah.
Eh, pole baba.
Ah, nishapoa mama.
Hujaumia lakini?
Ah, hapana.
Dada. Au uko sawa be?
Basi sawa, jitahidi ile issue basi mimi naondoka.
Ah, hamna shida, nitakufanyia hivyo.
Haya, jitahidi leo ile.
Ah, poa.
Ah.
Ah.
Pole.
Na nishapoa.
Kwa hiyo baba,
Kwa hiyo mzee ndio hivyo.
Mm.
Huyo mdada unapomwona hafagii uwanja, hadeki choo mama, halipi hela ya umeme, sijui hela ya maji, kila kitu tumfanyie. Akitoka asubuhi, akitoka yani hajulikani sijui saa ngapi anabaki nyumbani. Sio asubuhi, sio mchana, sio usiku. Huyo tumemchoka miezi miwili.
Kodi yako imebakisha muda gani? Ndio iishe.
Eh.
Na wewe?
mimi mwezi mmoja na
Wewe mwezi mmoja. Kodi yako ikisha unaondoka, kodi yako ikisha inaondoka. Mimi sitaki unafiki.
Wapi baba?
Usijali mama. Mtoto wa watu katulia, mnamuonea.
Eti baba, hivi ukiniangalia mimi nafanania na hayo maneno?
Ah, wapi? Wapi?
Eti mimi nikafanya usafi chooni kwa nini?
Hapana.
He.
Takuja nitafanya mizamu zangu.
Jamani. Wapi jamani.
Ah. Wewe kuwa free.
Jamani kweli?
Eh.
Ah. Haya baba.
Njia ni hii au wapi?
Ah, ni huku baba. Huko ni kwangu, huku.
Ah. Haya.
Aya, nitakurekebishia ile namba eh.
Ah, sawa eh.
Aya, bye.
Haya, maana namba ziko pungufu.
Aya, usijali. Leo leo.
Nenda hivi wapi?
Ah, huku.
Ah, ah. Oh.